Hizi mbili, ustawi wa jamii na maendeleo ya jamii, ni muhimu sana kwa mustakabali wa taifa lolote lile. Taaluma ya maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii ni kichocheo kikubwa kwa maendeleo ya taifa lolote lile. Kwa hiyo nataka mjisikie raha kwamba mko kwenye taaluma ambazo ni muhimu kwa maendeleo ya taifa letu. Fani ya maendeleo ya jamii imetoa mchango mkubwa sana. Hawa watu ni muhimu sana kwa maendeleo ya nchi, ndio wachochezi wakubwa, wachocheaji wakubwa wa maendeleo. Watu wanapata changamoto mbalimbali, ndio kwa nini custodian wa jamii. Na ninazungumza, nataka mu appreciate afisa maendeleo ya jamii na maafisa ustawi wa jamii. Hawa ni social engineers. Kuna changamoto hapa na pale. Jamani, nikasema tukutane, tubadilishane mawazo, how best hizi fani zetu mbili tunaweza tukaziwezesha zikatoa mchango wake ipasavyo kwenye jamii tunapoishi, kule ambapo tumekabidhiwa majukumu. How best, ni vipi tufanyeje sisi kama wizara.
Ambalo pengine leo tutapata ufafanuzi zaidi na itakuwa ni faraja sana kwetu. Kuna swala la ukusanyaji wa takwimu hasa kwenye upande wa matukio ya ukatili. Ili ndugu katibu mkuu, imekuwa ni changamoto sana kwa sababu mara nyingi na mara zote maafisa ustawi wa jamii wamekuwa ndio hasa kama ambavyo ulivyosema kwamba tunatibu nafsi. Kwa matukio mengi sana ya kikatili tumekuwa tukiyasikiliza, kuyapokea na kuyasolve na kuyafanyia rufaa kama taratibu nyingine.
Kabiliwa na uchache wa watumishi. Mfano, ukienda katika halmashauri unaweza kukuta kuna maafisa ustawi wawili, ukienda maendeleo ya jamii unakuta labda maafisa maendeleo ya jamii watano. Kwa hiyo ukilinganisha na ukubwa wa kata zetu kidogo inakuwa ni ngumu katika utekelezaji. Na tunaangalia kwamba wanapoomba vibali sasa vya kuomba kwa ajili, inategemea mtu anaona umuhimu katika sekta zipi. Kwa hiyo tungeomba kutusaidia kuweka msisitizo ili waone kwamba hizi sekta ni muhimu sana na tunahitaji.
Mimi nipongeze utaratibu ambao umeamua kutumia wa kuja kuonana na maafisa maendeleo wako kwenye mkoa wa Mtwara. Ni jambo ambalo niseme kwamba kama litaigwa na viongozi wengi litakuwa linatengeneza mfumo wa kuwa na message moja ya kiuwajibikaji. Lakini pia maana unakuja kuchukua changamoto moja kwa moja kwa wale ambao wapo field, kitu ambacho nimekipenda sana. Idara ya maendeleo ya jamii mkuu ni kwamba bajeti yake ni ndogo sana, lakini kuna alternative way ambayo inaweza ikatumika ya kuendelea angalau kwamba bajeti ni ndogo.